Kuelekea usiku wa vitasa kesho, uwanja wa Jamhuri Morogoro, mabondia wapima uzito na kutambiana vikali.
Twa anaangalia, anaona huu mlingoti nitaushusha kweli, na mlingoti umwangalia Twa anasema hichi kibaba kimejaa.
Simba yaanza maandalizi kuikabili Polisi Tanzania huku ikiwapa faraja mashabiki wake.
Kikosi kilifanya safari ya kurejea Dar es Salaam majira ya usiku.
Yanga yaiwinda rekodi ya kucheza mechi 49 bila kupoteza, yaipigia hesabu Mbeya City kwa Mkapa.
Wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo wetu dhidi ya Mbeya City na tunaamini kabisa tutawapa furaha na tutaenda kuandika historia pamoja.
Na ligi kuu ya NBC Geita Gold kuivaa Ihefu Sports Club kesho uwanja wa Nyankumbu.
Tunahitaji kujitoa, wachezaji kujitoa ili kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu katika mechi yetu ya kesho.
Ni matumaini yangu haujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika Mshikemshike Viwanjani, dakika 30 za kujuzana yale ambayo yamejiri kimichezo. Utakuwa nami Akida Kilango na nikufahamishe tu kwamba kesho kama tunavyofahamu, shamra shamra zimekuwa ni nyingi pale mkoani Morogoro kuelekea katika usiku wa vitasa hapo kesho, ambapo mabondia wamepima uzito leo tayari kwa ajili ya masumbwi ambayo yatapiganwa hapo kesho pale mkoani Morogoro. Na sasa moja kwa moja naungana na Hashim Ibwe kubwa atujalie yale ambayo yameendelea pale Morogoro. Hashim, kama unanisikia?
Naam, Akida Kilango, hii ni timu ya Azam Sports moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, ambako panatarajiwa kupigwa mapambano 12 yakihusisha mabondia kutoka ndani na nje ya Tanzania. Pambano kuu likiwa ni la Twaha Kasim Rubaha wa hapa nyumbani Tanzania dhidi ya Mwargentina Hugo ambaye hii leo alikuwa ni miongoni mwa mabondia waliopima uzito katika eneo la stendi ya Msamvu kuelekea mapambano hayo hii kesho. Mbwembwe, nderemo, vifijo ni miongoni mwa ambavyo vilitawala, lakini ubabe pia kwenye zoezi hilo.
Ni msafara wa mashabiki wa Twaha Kiduku wakimsindikiza Twaha Kiduku mwenyewe kuelekea pambano hili la usiku wa vitasa hapa Morogoro. Twaha, unajisikiaje kupata mashabiki ambao wanakufuata?
Niko poa kabisa, nshosho nimefurahi sana. Yeah.
Unawaahidi nini mashabiki zako kuelekea hili pambano?
Kikubwa niko vizuri, namshukuru Mungu. Niko na afya, naamini mkanda utabakia Tanzania kwa uwezo wangu.
Anachokiahidi Twaha Kiduku ni furaha tu kwa mashabiki wake hapa Morogoro, na sasa anaelekea kwenda kupima uzito kwa ajili ya pambano lake. Kumbuke kuwa Twaha Kiduku atapigana na bondia kutoka nchini Argentina. Ikiwa zimesalia saa chache kushuhudiwa kwa pambano kubwa la ngumi hapa Morogoro, nipo na wana Morogoro, wao wanazungumziaje pambano hili ambalo linapigwa katika mkoa wao?
Twaha Kiduku yani, huyo ni mfalme wa ngumi duniani. Huyo ni mfalme wa ngumi duniani.
Ushindi mnaamini upo?
Tena asilimia mia mia moja.
Kwa nini?
Kwa sababu yani tumejipanga vizuri.
Okay. Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Pambano limeletwa mkoani kwenu. Mnajisikiaje sasa wana Morogoro kupata hii nafasi ya kushuhudia pambano live?
Sisi tunajisikia amani na tumefurahi kulipata ili pambano.
Mabondia wenu mnaamini watatoboa katika pambano hili?
100%.
Kwa nini?
Wapo vizuri.
Kiaje yani?
Wapo vizuri, sio sio. Si unajua bendera chuma, mlingoti chuma.
Uwanjani lazima, Jamhuri tena. Uwanja nyumbani. Afu sisi tuna uhakika wa ushindi. Morogoro si kwetu nyumbani.
Unakuja mwenyewe ama unakusanya washikaji?
Sisi kijiji kipo, kila kijiji chetu kishajiandaa. Si pambano kwanza. Afu hatuna kipingamizi.
Hapa ni kwetu na lazima tufanye ima tufike, kwa sababu ni kwetu, tunaendaga mara nyingi na hivi tuna lazima tuhamasishane tuende, kwa sababu sisi wenyewe tunapenda michezo, ndio maana tumefika hata hapa kwenye upimaji wa uzito, lakini tuje tu tushuhudie mabondia yetu. Kwa hiyo tunafurahi, tunaamanika sana tukiwa tunacheki kama hivi mapambano kama haya, tunajisikia raha.
Ni baadhi ya wana Morogoro wakizungumzia pambano hili, na mimi ni Teresia Mwanga nikiripotia Azam Sports hapa Morogoro.
Naam, linategemewa kuwa pambano kali kama ambavyo uhalisia umeonekana kwenye eneo la kupima uzito, lakini wakati huo huo meneja wa bondia Twaha Kiduku Ibrahim Nyange amesema anatarajia bondia wake kuwapa wana Morogoro furaha na anawataka Watanzania kwa ujumla Endelea kumwombea dua bondia huyo baada ya kuwa na maandalizi mazuri kuelekea pambano hili ambalo linatarajia kupigwa kesho kwenye eneo hili la uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro.
Tunapomzungumzia Twaha Kiduku, wapo viongozi wake ambao wanamwandaa vizuri kuhakikisha anafanya vizuri pindi anapopanda katika ulingo. Na hapa niko na meneja wa Twaha Kiduku, yeye atatueleza maandalizi yamefanyikaje, lakini atatuhakikishia kuwa bondia wake wamemwandaa vipi kuhakikisha anaibuka na ushindi hiyo kesho. Meneja, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi. Yamebaki masaa machache kuelekea kwenye pambano. Bondia mmemwandaje, lakini Watanzania wategemee nini kutoka kwa Twaha Kiduku?
Bwana, kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kila kitu kimekaa vizuri, kuanzia kwa promoter, mabondia wako vizuri, bondia na hali yuko na nguvu vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunangojea kesho Watanzania wote kwa ujumla, maana Twaha Kiduku akishinda basi Watanzania wameshinda. Kwa hiyo Watanzania wote dua na sala zianguke kwa Twaha Kiduku ili aweze kulipeperusha vyema bendera ya Tanzania hii.
Zungumza na Watanzania kuhusiana na kujaza uwanja wa Jamhuri hapo kesho.
Kikubwa ndio hicho, kila siku natoa rai hii kwamba watu wa Morogoro kidogo tumekuwa tunasuasua kujitokeza kwenye mambo kama haya, kwa sababu tukijitokeza kwenye mambo kama haya kesho na kesho kutwa mapromota watatuandalia vitu vizuri zaidi ya hivi, ila tukiwa tunasuasua kidogo tunatia ugumu kidogo na unyonge mapromota. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Nadhani kuna vitu vizuri sana vinakuja. Bondia amejitesa, ameumia vya kutosha, Kiduku amefanya mazoezi makali sana, na pia kuna kilio cha Watanzania kuhusu KO. Nadhani kesho au basi nisitoe utamu, kesho kuna kitu kizuri sana kinakuja.
Ni meneja wa Twaha Kiduku akiwaahidi wa Tanzania kesho kushuhudia kitu cha tofauti kutoka kwa bondia wake. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports.
Naam, huyo ni Nyange na Watanzania na wakazi wa Morogoro kwa ujumla ambako linafanyika pambano hilo eneo hili. Lakini hivi sasa moja kwa moja kwa Aidan Mlimila. Aidan, tumeona weigh in leo, mabondia wakipima uzito na inaonekana quality ya mabondia wakati huu imekuwa kubwa. Akikwambia mtu angalau kwa dakika moja umueleweshe kuhusu aina ya mabondia ambao tumeona leo na pengine tutegemee nini, unamwambia kitu gani ambacho ni maalum?
Well, kwa mujibu wa kile ambacho tumekishuhudia kwenye weigh in, lakini pia kwa namna ambavyo hii matchmaking imefanyika, mashabiki wa boxing Tanzania watarajia kupata burudani ambayo always wamekuwa wakiipata kutoka kwenye events ambazo sisi Azam Media tumekuwa tukihusika nazo.
Na kwa namna ambavyo umemwangalia Twaha Kassim na pengine bondia Hugo, ni fight kali kama ambavyo tunaitegemea ama inaweza ikawa ni matarajio makubwa kuliko uhalisia?
Styles do make fights. Hiyo ni principle ambayo ipo kwenye boxing, sio? Ukiangalia style ya upiganaji Twaha Kiduku na kwa namna ambavyo nimemfuatilia Victor Hugo, nadhani kesho tunakwenda kushuhudia moja kati ya fights nzuri, ingawa style ya Victor naona ni style ambayo inamfavor moja kwa moja Twaha Kiduku endapo kama Hugo hatafanya adjustment kwenye uchezaji wake. Fight iliyopita ya Abdulkadir dhidi ya Twaha, kile ambacho tulikiona kwa Abdulkadir na kile ambacho alikileta mezani hakukuwa na ufanano. So kama Victor atakuja vile vile, basi naona ni style ambayo inamfaa Twaha moja kwa moja, lakini kama atabadilika labda pengine tunaweza tukashuhudia fight ambayo itakwenda distance na pengine anaweza akamsumbua sumbua kidogo, lakini bado naona ni fight ambayo Twaha ana nafasi kubwa kushinda.
Na kushukuru angalau kwa wakati huu, tarejea kwako tena baadaye. Sambamba na zoezi la kupima uzito hii leo, kampuni ya Bakhresa Group imemkabidhi vifaa bondia Twaha Kassim Kiduku ambaye ni balozi pia wa makampuni hayo, na hii yote ni kwenye maandalizi yake ya mwisho kuelekea pambano dhidi ya Victor Hugo.
Bondia Twaha Kiduku ni balozi wa bidhaa zinazozalishwa na kampuni za Bakhresa. Akikabidhi vifaa hivyo kwa niaba ya uongozi wa kampuni hizo, meneja mauzo na masoko wa Azam FC Tunga Ali anasema wanaamini vifaa hivyo vitaongeza chachu ya ushindi kwa balozi wao.
Kwa niaba ya management ya Bakhresa Group tumetumia fursa hii leo kuweza kumkabidhi Twaha vifaa vya mazoezi kuelekea katika pambano lake la kesho. Sisi kama klabu ya Azam FC au sisi kama Bakhresa, slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Kwa ndio maana tumeamua kumletea bondia wetu vitu vilivyo bora.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kushukuru Bakhresa Group, na pia nikiwa kama balozi wa Bakhresa Group na furaha kubwa sana kwa sababu kila mechi inapokuwa na pambano wananishika mkono kwa hali na mali, si kimavazi wala si chakula.
Shona bwana, kokote napoenda nipo nao bega kwa bega. Kwa hiyo najisikia faraja sana, na mimi ninapoona vitu kama hivi kwangu mimi nafarijika, shona bwana, na sio mimi peke yangu, pamoja na timu yangu, kwa sababu nikipata mimi ndio nimefaidika timu yangu. Shona bwana. Kwa hiyo mimi kama mimi kikweli nafurahi, na Mungu awabariki sana kwa surprise hii ambayo amenifanyia, na imani ni moja ya ushindi wangu siku ya kesho. Na mimi napenda kuambia tu uongozi wangu, walimu wangu Power Landa Jua Tanzania, na pia leo nimefurahi, nimetembelea baba zangu Francis Cheka kaja hapa. Kikweli na mimi leo nitampa zawadi katika hizi nilivyopewa vitu, lazima nimpatie zawadi bro, kwa sababu tumetokea mikononi mwake. Nimwambie kuwa Bakhresa Group ndio kampuni kubwa Afrika, yani show show.
Mara baada ya kukabidhiwa vifaa na bidhaa hizo, Twaha Kiduku akakabidhi baadhi kwa bondia mkongwe Francis Cheka pamoja na mwanamuziki Afande Sele, ikiwa ni sehemu ya kuonesha shukrani kwa ushirikiano wanaompatia.
Cha juhudi ni yeye pale peke yake anakuwa ulingoni, anakuwa peke yake, sisi wote tupo kwenye baki yeye. Jinsi alivyomwandaa kocha wake ndivyo vile ambavyo sisi tutafanya kuwa na moyo wa kuweza kumwangalia na kumshangilia, kumpa moyo zaidi ili aweze kutupa mafanikio zaidi katika haya ambayo tumeyakuta hapa kupitia Azam kwa zawadi hii na zawadi zingine ambazo kwa ushindi wake pia ukipatikana. Asanteni.
Kama unavyoona hapa tuko leo ndio siku imefika, show show kama kawaida. Mdogo wangu champion niko naye hapa, na bila kusahau kwamba ni mambo yote yanafanyika kwa udhamini na upendo mkuu uliopitiliza, uzalendo ambao haupimiki kutoka Azam TV. Unaona mazawadi kibao ambao ndio wadhamini wetu, kila kitu kinafanyika kwa urahisi kwa sababu Azam wapo, yani Azam Max kama unavyoiona hapa. Hii ndio kila kitu sasa hivi, na hii ndio nguvu yetu na kila kitu chetu, umoja wetu uko hapa, sio? Pamoja sana, ni show show au vipi?
Huu umekuwa ni utaratibu ambao kwa muda mrefu umekuwa ukifanywa na Bakhresa Group wa kumuunga mkono bondia huyo katika mapambano yake. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Naam, ni ripoti hiyo ya ripota wetu hapa Morogoro Teresia Mwanga kwenye hadithi tatu za kwanza kuelekea usiku huu wa vitasa hapa Morogoro. Lakini wakati Twaha Kasim Rubaha anakabidhiwa vifaa na kampuni ya Bakhresa Group ambayo ni balozi wake, naye amechukua nafasi hiyo kuwasilisha baadhi ya bidhaa mbalimbali kwa mama ntilie na wakazi wengine wa Morogoro, ikiwa ni sehemu ya kampeni yake ya kuelekea kwenye usiku huo.
Nashukuru sana kwa jinsi kwa kuniletea vazi ambalo kunifanya niendelee kuwa msafi zaidi kulingana na shughuli zangu.
Tunaona umekabidhiwa na bondia, kesho ana kazi nzito ya kwenda kupambana kwenye pambano lake. Una lipi la kumwambia?
Yaani jambo kubwa la kumwambia, tunamuombea heri na baraka ili aweze kupata ushindi katika shughuli yake.
Kikubwa wafanye kazi kwa bidii, na pia bidhaa bora kabisa zinapatikana Azam, wakihitaji unga, sababu bwana sasa hivi paka tuna sukari. Ushaona bwana, kwa hiyo tuna vitu vingi sana kutoka Azam, kwa hiyo watumie bidhaa bora kutoka Azam. Yeah.
Unazungumziaje bidhaa za Azam?
Bidhaa za Azam nazikubali, hasa unga wa ngano unaotumiwa kwa kupikia chapati na maandazi, na chapati zake zinakuwa mashallah. Lakini pia ninawahamasisha tukamshangilie mdogo wetu Twaha Kiduku uwanjani. Ni mtoto wa nyumbani na lazima tuende tukamshangilie. Pia nimeiona bidhaa yenu ya sukari na ninaitumia pia. Ni nzuri, na wahamasisha mamalishe wote watumie sukari ya Azam, iko vizuri. Lakini pia naona hata king'amuzi chenu cha Azam TV ni kizuri, hakipotezi chaneli. Wananchi wote, kina mama wenzangu, mamalishe wenzangu, hasa mamalishe wenzangu, tusibaki nyuma. Kesho uwanjani mapema nitafika, lakini pia katika pambano lake Mwenyezi Mungu atamsimamia na atashinda.
Yamezungumzwa mengi, lakini tunachokisubiri ni pambano lenyewe hapo kesho ili kuweza kushuhudia wana Morogoro ama Watanzania watatuletea kitu gani hiyo kesho. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Naam, na sasa twende kwa Morogoro Finest Karim Mandonga ambaye anacheza dhidi ya Saidi Mbelwa. Ameahidi kwamba pambano la kesho bondia huyo mkongwe atakutana na ngumi inayokunja kona kushoto na kulia, naye atapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo ambao wanatarajia watu pia kushuhudia hapa Morogoro.
Morogoro kumenoga, mambo yameiva, na hii ni kuelekea pambano la kesho. Hizi ni shamra shamra ambazo zinaendelea katika viunga mbalimbali hapa mkoani Morogoro, na hii ni timu Mandonga.
Ya, kama mimi shabiki wa Karim Mandonga aka mwanachama wa Karim Mandonga, Nasema Karim Mandonga tutomwangusha nyumbani kwao mkoa wa Morogoro. Lazima mkoa wa Morogoro Karim Mandonga achukue ushindi. Naongea mimi Niga Simbea.
Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia pambano la Mandonga katika mikoa mingine. Sasa hivi mlisema gari liliishia Kinguluila. Sasa hivi pambano ni hapa nyumbani. Je, mnaamini atashinda?
Tumeweka tairi mpya, gari mpya. Hii mpaka Moshi, yani mpaka nyumbani nafika hii gari. Hakuna unyonge hapa. Tunampiga mtu ndio ije hapo. Analala mtu dada.
Wewe unaona umevaa ya Dullah Mbabe. Vipi, ni shabiki wa Dullah Mbabe?
Sana, sana. Kiupande kwamba ni shabiki wa Dullah Mbabe, lakini mimi ni shabiki mkubwa wa Mandonga. Hii jezi unaiona ni jezi ambayo inashabiana na kampuni ya Mandonga kwa sababu mdhamini wote ni mmoja.
Baada ya kusikia mashabiki wa Mandonga hapa Morogoro, pamoja nami niko na kocha ambaye anamnoa Mandonga kuhakikisha anapata alama ama anafanya vizuri katika pambano hilo.
Kwa hiyo kuhakikisha mashabiki njoni pale Jamhuri mje kuhakikisha kwamba Mandonga anachokifanya kitu gani, Saidi Mbelwa anakaa KO kwa mara ya kwanza.
Mwalimu anasema ni KO. Vipi kuhusiana na Mandonga mwenyewe? Mandonga, mashabiki wanasubiri ushindi. Vipi kesho utawafurahisha ama wataendelea kulia?
Bwana Mandonga Mtukazi fursa yake ni kubwa sana katika Tanzania, na Mandonga Mtukazi kupoteza pambano kama vile ameshinda, ila wakawa wakijua Watanzania wote Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Ngumi ya kesho katika uwanja wa Jamhuri Stadium, mimi blaza lazima nimpige tu yule.
Ni Mandonga huyo, tusubiri kesho sasa tuone ni hiyo ndege yake itafanya kazi ama la. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Ripoti makini ya Teresia Mwanga hiyo kutoka hapa Morogoro, na moja kwa moja sasa naungana tena na Aidan Mlimila. Aidan, hali ya hewa na yenyewe kidogo leo kipupo kidogo kimekubali, manyunyu kwa mbali sana. Hebu twende kwenye pambano hili la mwisho. Karim Mandonga bondia maarufu dhidi ya Saidi Mbelwa bondia mkongwe. Mandonga atafika Kingolwira safari hii?
Experience mara zote huwa ina nafasi kubwa sana kwenye boxing, na kwa faida ya watazamaji wetu, Saidi Mbelwa nafikiri ndo bondia ambaye amecheza fights nyingi zaidi kwenye professional boxing kwa sasa hivi. Ana zaidi ya fights 80 kwenye professional boxing. Bondia ukifika kwenye fights 80 sio kitu cha masiara. So ni bondia ambaye ana experience kubwa, amepata nafasi ya kushare ulingo dhidi ya mabondia wengi ambao wana IQ kubwa ya mchezo. So ni fight nyingine ngumu kwa ndugu yangu Karim Mandonga.
Ni fight kali.
Kali na ni ngumu kwa ndugu yangu Karim Mandonga.
Haya ni hayo kwenye Mshikemshike Viwanjani moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, ambako patapigwa usiku wa vitasa mabondia 24 kwenye bout 12 ambazo zinategemewa kupigwa hapa. Timu ya Mshikemshike Viwanjani haina la ziada kutoka hapa, lakini timu ya Azam Sports ina vingi Ijumaa ya kesho.
Naam, shukrani sana Hashim Ibwe kutoka hapo Morogoro. Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitarejea kukufahamisha mengine ambayo yamejiri hapa katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado uko nami Akida Kilango. Timu ya Simba imeanza mazoezi kujiandaa na mechi ya ligi kuu ya NBC itakayochezwa Jumapili Novemba 27 uwanja wa Ushirika Moshi dhidi ya wenyeji Polisi Tanzania. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema wanatambua ugumu wa mchezo ujao, lakini watahakikisha wanapata matokeo mazuri na kurejea kwenye njia ambayo Simba inastahili.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya Mbeya City, kikosi kilifanya safari ya kurejea Dar es Salaam majira ya usiku na tukawasili hapa majira ya saa 6 usiku, na moja kwa moja vijana wameelekea kambini kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi. Hii leo programu ya mazoezi imeendelea kama kawaida kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Polisi Tanzania ambao utapigwa tarehe 27. Niseme tu tayari maandalizi ya kuelekea mchezo huo yameshaanza kwa sababu mechi ipo karibu, na kama haitoshi matokeo ya mchezo wetu uliopita dhidi ya Mbeya City yanatupa nafasi ama yanatupa chachu ya kurejea katika viunga vya mazoezi kwa haraka zaidi kwa ajili ya kuanza kujiandaa na mchezo huo. Kwa hiyo rasmi.
Wakati huo huo, Ahmed Ali amekiri kwamba matokeo wanayoendelea kuyapata sio mazuri, hivyo wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wanajipanga kufanya vizuri katika michezo ijayo ili kurejesha furaha kwa mashabiki wao.
Simba ndo timu pekee ambayo inajaza viwanja vya mikoani. Hata ukiangalia wanaoongoza ligi, anayeshika nafasi ya pili kwenye ligi bado akienda mkoani hana uwezo wa kujaza viwanja. Ni Simba Sports pekee ndo ana uwezo wa kujaza viwanja. Hii maana yake ni kwamba mashabiki wa Simba wanaipenda timu yao na wako tayari kwa ajili ya timu yao. Jukumu letu kama viongozi ni kutowakatisha tamaa, ni kuwapa kile kitu ambacho wanakipata. Wana option nyingi, wanaweza wasiangalie mchezo wakajua tu matokeo wakabasi, wanaweza wakaangalia kwenye TV, lakini kuamua kuifata timu uwanjani maana yake ni kwamba wana mapenzi makubwa na timu yao. Tusitumie vibaya mapenzi yao. Tunachotakiwa kufanya ni kwamba tuwape kile kitu ambacho wanastahili. Jana mashabiki.
Wananchi Yanga Jumamosi hii wanaiwinda rekodi ya kucheza mechi 49 za ligi kuu ya NBC bila kupoteza, ambapo watakabiliana na Mbeya City uwanja wa Benjamin Mkapa. Meneja wa Yanga Walter Harrison amesema maandalizi yanakwenda vizuri.
Kikubwa sisi ambacho tunakiangalia sio idadi ya michezo ambayo tunafikisha bila kupoteza, lakini tunaangalia kuweza kupata point tatu. Likija la kushinda mchezo kwetu inakuwa kama ni nyongeza ya kile ambacho sisi tunakitafuta, lakini dhumuni sio kufikisha michezo ambayo hatujapoteza, dhumuni ni kuweza kupata point tatu. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko nyuma ya Yanga, kwa maana ya wachezaji, technical bench, viongozi, mashabiki, nadhani wanajua ni jukumu gani ambalo tuko nalo la kuhakikisha kwamba tunaweza kuzipata pointi hizi tatu, na sisi tunatoka tukiwa tunajua ni aina gani ya mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye na jinsi gani ambavyo wamekuwa imara msimu huu. Tumeona jinsi gani ambavyo wamekuwa na msimu mzuri hadi kufikia sasa, na tunavyozungumza wana michezo karibu 9 hawajapoteza kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni
Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho kwa mchezo mmoja ambapo Geita Gold FC watakuwa uwanja wa nyumbani wa Nyankumbu kucheza na Ihefu. Tuungane na Esther Sumira kwa undani wa taarifa hiyo.
Nafikiri maucheki.
Wakizungumza na waandishi wa habari, makocha wa pande zote mbili wamesema timu zimejiandaa kikamilifu kuelekea mchezo huo wa kesho ili kupata matokeo mazuri na kujiweka sehemu salama kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mzunguko wa kwanza wa ligi unaelekea ukingoni.
Sisi tunajua tunaenda kucheza na EF ambao sisi kwetu sisi hatuwezi kuingia kwa kudharau, lakini tunaingia tukijua tunaenda kucheza na timu imara, timu bora. Kwa hiyo tumejiandaa kwenye hilo kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na timu ambayo tunahitaji kujitoa, wachezaji kujitoa ili kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu katika mechi yetu ya kesho.
Ukiangalia msimamo ulivyo, sisi tuko na pointi 8, kiasi kwamba tukipata matokeo hapo kesho kuna watu tutawatoa, tutakaa sisi, na ndio kitu ambacho tunakitafuta kwenye mpira. Kwa hiyo tahadhari siku zote kwenye mpira ni lazima iwepo, kwa sababu tunacheza na timu bora.
Na huu ndio mwisho wa makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema na usisahau kesho ni usiku wa vitasa.